Yes, ndugu wadau, nawatangazia nyumba inauzwa, ipo Vikindu Kamegere, Vikindu Kamegere, mwisho wa bajaji. Nyumba yetu inauzwa shilingi milioni 37. Nyumba yetu ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, ina sitting room, ina jiko kubwa, ina public toilet. Nyumba ina umeme, nyumba ina tiles, nyumba ni mpya kabisa, nyumba kali kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 37. Nyumba yetu ina kiwanja kikubwa kama unavyokiona pembeni hiki hapa mpaka pale, kwa thamani ya shilingi milioni 37. Unaweza ukajenga nyumba nyingine kubwa kama hii kwenye kiwanja hichi hapa unachokiona hicho. Kiwanja ni kikubwa kabisa. Nyumba yetu hapo kama unavyoona mazingira yake, ipo kwenye mtaa mzuri kama unavyoona location yake. Nyumba kali kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 37. Nyumba yetu ipo mwisho wa bajaji Kamegere, Vikindu Kamegere, mwisho wa bajaji. Hii nafasi yake yote kama unavyoona. Mwisho pale kwenye nguzo ile unavyoona kiwanja chake chote hiki mpaka kule. Eneo kubwa kabisa la kutosha, na hizi hapo ni kamba zake za kuanikia nguo kwa thamani ya shilingi milioni 37. Nyumba yetu ipo Vikindu Kamegere, mwisho wa bajaji. Ukishuka kwenye bajaji unapiga hatua zako kadhaa, umefika kwenye nyumba, unatembea kabisa. Nyumba kali kabisa, nyumba kali kabisa kama unavyoona, nyumba kali kabisa na umeme na maji kwa thamani ya shilingi milioni 37. Ipo Vikindu Kamegere, Vikindu Kamegere, mwisho wa bajaji. Ukishuka kwenye bajaji unatembea tu hatua zako kadhaa umefika, sio mbali kabisa. Na mwisho wa bajaji kwenye bati hapo jeupe kwa mbele yake ndio mwisho wa bajaji. Nyumba yetu pia ni hapa kabisa. Kama unavyoona mtaa wa kishua kabisa, watu wamejenga vizuri kama unavyoona mazingira hayo, watu wamejenga vizuri kabisa. Na majirani zetu wamejenga vizuri kama unavyoona mazingira yake ni nzuri kabisa. Hapo jiko letu, ukiingia na jikoni hapo. Jiko limeungana na dining room moja kwa moja. Hapo ndio jiko letu, jiko limeungana na dining room kama unavyoona. Nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa kama unavyoona chini mgongo wa tiles. Nyumba ina maji kama unavyoona. Na hiyo ndio sebule yetu, sebule kali kabisa, sebule ya kibabe kama unavyoona. Hapo jiko limeungana na dining room moja kwa moja. Kama unavyoona mlango wake wa barazani huo. Nyumba kali kabisa. Na hii ndio public toilet, choo cha familia kama unavyoona. Choo kikubwa kabisa cha kibabe kabisa. Maji yapo. Chumba chetu kimoja cha kwanza cha kawaida. Chumba kikubwa tu kama unavyoona. Vyumba vitatu, chumba kimoja master, ina sitting room na jiko na dining room yake.